Nimetoa miezi mingapi? Mwenye nia ya kujenga ndani ya mwezi mmoja tutamuona, si ndio? Choo kiwe choo bora, sio niwekee, sio tuzungushie manyasi. Hatutaki. Una changamoto, kuna wale viongozi wa huduma waone, nitapata taarifa, nataka nikushauri jenge choo cha nini, cha aina gani, siko pamoja? Miezi miwili kuanzia leo, si ndio? Swala la pili, watu wote kwenye nyumba zao mnapaswa kuwa na ndoo ya maji tiririka na sabuni. Ndoo ya maji nini? Tiririka na sabuni. Sio kile kidumu nini? Hakihitajiki. Ninachozungumza sio maagizo yangu, hapana. Nilikuwa halmashauri wiki iliyopita Alhamisi, ni maagizo nimepewa. Naomba kuwafikisha kama yalivyo. Maamuzi ya halmashauri takiwa mwezi huu wa 4 wote muwe na vyoo. Ila mimi nimeongeza miezi mingapi? Sababu nawapenda. Najua nikwambia saizi ujipange ujenge choo saizi. Uongo, si ndio? Naomba jamani, mimi nawaheshimu. Sababu mimi nimekuheshimu, ujenge nini? Usipojenga choo nivunjia mimi nini? Mimi nitakuvunjia heshima kiukweli. Yaani naongea uhalisia. Nadhani tumesikilizana. Sabuni ni kwamba ununue sabuni yenyewe ile gharama ni kubwa, si ndio? Chukua sabuni ya unga, chukua kopo, changanya maji, weka nini? Tukija tuikute. Kuna vitu vingi, tunashika vitu vingi hatutambui, si ndio? Iwepo pale unawe. Lakini pia COVID imerudi, si ndio waheshimiwa? Nadhani kuna wengine hamtambui. Acha tuwahabarishe. COVID imefanya nini? Na ina nguvu kuliko mwanzo. Ingawa ndio tumepokea kipindi kesi pia za watu walikuwa na kitu hii, ndani ya kata ya Gumbiro. Sasa kuepusha sio kuingia kwenye madhara, uwe na nini? Na ndoo hiyo. Swala la ndoo hadi lichukuliwe hatua kwa nini? Haraka. Ila swala la choo nimewapa miezi mingapi? Swala la tatu, kila kaya inapaswa kuwa na shimo la kutupia nini? Taka, yani kalo. Kila nini? Kaya. Na mazingira kuzunguka kaya yako yani nini? Masafi. Hata mtu wa nyumba kama hivi uzungukwa na kichaka, madimbu ya maji sio sawa. Ndio mazalia ya mbu huko, si ndio? Kila siku mnalalamika mnaumwa malaria. Si ndio? Kwa kuepusha hayo, tunaomba mfanye nini? Yafuatwe. Si ndivyo? Nyumba ya kwako nje kusafishia mimi. Tunawahitaji msaidie usafi kwenye ofisi za vijiji, watu wengine waga mji, si ndio? Tukiwaita njoni mtusaidie, ila nyumbani kwenu pawe nini? Pawe safi. Si tuko pamoja? Hapa stendi ndio nembo ya hapa Ngadinda. Uongo kweli? Pamejaa manyasi pale, madimbu ya maji yamejaa. Amepita wote pale mkubwa. Alipoonekana pako nini? Pachafu. Nyie mnahisi ni sawa? Ni sawa? Najua kuna wafanyabiashara hapo wa stendi mko hapa, si ndio? Natoa tamko rasmi leo. Tamko kila Jumamosi, kila Jumamosi ofisi zote zafunguliwa kuanzia saa 2:30. Bado usafi kufanyika wapi? Stendi. Tunafanya usafi wote kwa, na mimi nitakuwa nakuja, naishi Gumbiro, nitakuwa nakuja wapi? Sasa kushiriki usafi mimi, wewe mwenye ofisi yako usifanye nini? Usishiriki. Utakuwa unafanya nini? Unanikosea. Sio wajibu wangu, nakuja kufanya na wewe. Si ndio? Si ndio jamani? Wajibu wangu ni kukusimamia na kuja kufanya nini? Na wewe. Sasa nije tufanye afu usitokee. Unanivunjia heshima. Sikuwa kuvunjia heshima kiukweli kabisa. Kitu kingine, watu wote wanaofanya huduma za chakula, huduma nini? Chochote ambacho kinaitwa ni chakula. Waga nakutaga hapa mama mtu akaanga miogo ameiacha wazi. Ni sawa? Waga nawaambia mara kibao hapa. Mtu achoma mandazi anaacha? Sio sawa. Wamama mgawani, watu wanafumana nywele hotelini mule. Ni sawa?
Sawa.
Sasa iko hivi. Yote atakayefanya huduma ya chakula, yoyote yule, tamko rasmi, haupaswi kufanya huduma ya chakula bila kuwa na idhini ya kwangu mimi, mtu wa afya nini na mazingira. Sasa mimi nitakushauri katika mazingira yako ya ofisi kifanyike hiki hiki na kitakuwa ni salama kwa ajili ya raia wangu wapi? Ngadinda. Mimi nawapenda wana Ngadinda. Kwa hiyo ukiona kwamba hutaki kushirikiana na mimi, nikushauri kitu gani cha kufanya ambacho ni bora kwako, nitachukua hatua juu yako, nitaonekana mkorofi, si ndio? Niko tayari kuonekana mkorofi. Jambo la kwanza, kwenye watu huduma za chakula ni nyeupe na kofia nyeupe. Mama ntilie mnao kaanga kaanga hapa, wahudumu kwenye bano wafanya huduma za chakula wote, Si tumeelewana? Kuna watu watembezaji wanauza kuku mtaani, si ndio? Na wajua pia vaa kofia nyeupe kwa na nini? Aproni, si ndivyo? Pointi ya kofia ni kwamba kina mama ndio wanapika sana hotelini, nywele zinafumuka, si ndio wakubwa? Nywele imedondoka kwenye chakula, umekula utambui. Kwenye nywele wekaga kemikali kibao. Uongo kweli? Unaumia wewe. Tuko pamoja? Tuko pamoja kule jamani?